23. Biblia inasema, hata saa ilipofika aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki, mgawane ninyi kwa ninyi. Maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti uko hapa pamoja nami mezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa mwana wa Adamu aenda zake kama alivyoandikiwa, lakini ole wenu mtu yule amsalitie. Wakaanza kuulizana wao kwa wao, ni yupi miongoni mwao atakayetenda jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni agizo ambalo tumepewa ama tumeagizwa tuweze kufanya hivyo kwa ukumbusho wa kifo na ufufuo wa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi pale uliposimama juu.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse.
Amen. Biblia inasema alipoketi alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tushukuru. Baba waweza, tunakushukuru, tunakutukuza kwa ajili ya wema wako. Asante Baba kwa ajili ya nguvu zako. Tunaposhiriki meza ya Bwana siku ya leo, tunapokula mwili huu wako Kristo na kuinywea damu yako ambayo ilimwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi ya ulimwengu wote, ninakusihi Baba, uweza na utukufu wako ukapate kuweza kuonekana na Mungu wa mbinguni ukapate kujidhihirisha kwa utukufu wa jina lako. Asante Baba, hata tunapokuwa tukinywea kikombe hiki ambacho ni damu ya mwana kondoo iliyomwagika kwa ajili yetu. Baba, tunakusihi damu hii ikapate kunena mema katika maisha ya watu wako katika kanisa, ikanene